Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali, taarifa za kiulimwengu. Marekani imejitolea na ipo tayari kuinunua na kumiliki ukanda wa Gaza. Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza kuwa Marekani imezamiria kununua na kumiliki ukanda wa Gaza na kuhamisha Wapalestina milioni 2 ambao wanaishi katika ukanda ya Gaza, licha ya pendekezo hilo kupingwa vikali duniani. Rais wa Marekani Donald Trump amewaambia wanahabari kuwa huenda akaruhusu mataifa ya Kiarabu kuhusika katika ukarabati upya sehemu mbalimbali na kuwa atahakikisha raia wa Palestina wataishi maisha mazuri. Mamlaka Palestina na kikundi kilicho na silaha cha Hamas ambacho wamekuwa vitani kwa miezi 16 na Israel na kusababisha maafa katika ukanda wa Gaza wamemjibu Rais wa Marekani Donald Trump akisema ardhi ya Palestina siyo ardhi ya kuuzwa. Lakini waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameipigia upatu pendekezo hilo la Trump akilitaja kuwa ni mwamko mpya pamoja na ubunifu. Haya yanajiri wiki 3 baada ya makubaliano ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza kuanza, huku Hamas ikiachilia huru baadhi ya mateka wa Israel inayowazuia ili kubadilishana na wafungwa wa Palestina walioko katika magereza ya Israel. Wanajeshi wa Israel walianzisha kampeni ya kuvamia na kuharibu Gaza wakijibu shambulizi la kushtukiza la mwezi Oktoba tarehe 7 mwaka 2023 ambapo watu 1200 waliuawa na wengine 251 kuchukuliwa kama mateka. Zaidi ya watu 48,180 wameuliwa katika ukanda wa Gaza tangu mapigano hayo yaanze. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Afya inayosimamiwa na Hamas katika ukanda wa Gaza. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, kubwa zaidi tuachie maoni yako. Rais wa Marekani Donald Trump anaonekana bado ana nia ya kuichukua Gaza na kuiweka chini ya umiliki wa Marekani, na taarifa hii Rais wa Marekani Donald Trump anasema Marekani imejitolea kuinunua na kuimiliki ukanda wa Gaza. Lengo kubwa la Trump ni kuhakikisha kwamba Gaza inakuwa chini ya umiliki wa Marekani, lakini pia anafanya ukarabati upya wa Gaza iliyoharibiwa kutokana na vita kati ya Hamas na Israel. Tuachie maoni yako na endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.